Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri tena wa kusoma neno la Mungu, na leo tutajifunza kichwa chetu cha somo kinasema kuinuliwa kwa mikono yetu. Kuinuliwa kwa mikono yetu. Leo mstari wetu tunaokwenda kufungua nao kwenye somo letu la leo ni Zaburi 14:1-2. Inasema, sala yangu ipae mbele zako kama uvumba, kuinuliwa mikono yangu kama dhabihu ya jioni. Haleluya! Mstari mzuri sana huo. Katika maandiko kuna marejeleo mengi ya umuhimu na baraka za kuinua mikono yetu juu. Zaburi 134:1-2 inasema, tazama enyi watumishi wa Bwana, mhimidini Bwana, painulieni patakatifu mikono yenu na kumhimidi Bwana. Inasema kwamba tunapoinua mikono yetu baraka huachiliwa, nguvu za kiungu hutiririka kupitia mikono yetu. Nitarudia hapo maana ni mstari, ni sehemu ambayo ni muhimu sana ili uweze kushika neno la leo. Tunapoinua mikono yetu baraka huachiliwa, namba moja. Nguvu za kiungu hutiririka kupitia mikono yetu. Mchungaji Chris anasema wakati fulani nilikuwa kwenye mkutano ambapo kulikuwa na watu wengi wenye ugonjwa wa yabisi na wengi wao hawakuweza kuinua mikono yao. Nilimuuliza, Mchungaji Chris anasema nilimuuliza Bwana, kwa nini tuna watu wengi mahali hapa wenye ugonjwa wa yabisi? Jibu alilopewa na Bwana, Mchungaji Chris inasema hivi, jibu la Bwana kwangu lilikuwa la kuvutia sana. Alisema, nilisema katika neno langu, inueni mikono yenu na kuniabudu. Kuinua mikono yako katika ibada kutakuepusha na ugonjwa huo wa yabisi. Bali jambo la kusikitisha, wengi hawajui hilo. Ndipo akasema, kama hao watu wangalikuwa wakiomba, wakiabudu, wakisifu huku mikono yao ikiwa imeinuliwa kama maandiko yanavyosema, hawangekuwa ugua yabisi, hawangeugua. Nitarudia hapa, hawangeugua yabisi kamwe. Mambo ambayo Mungu anatuambia tufanye ni kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa ajili ya baraka zetu, kama vile kuinua mikono yetu kila mara wakati wa maombi na katika ibada. Acha mikono yako iinuke juu. Kuinua mikono yako kwa Bwana ni ishara ya kutambua kwako neema na utukufu wake katika maisha yako. Kumbuka mfano wa dhabihu ya jioni iliyotolewa kwenye madhabahu ya shaba inafananishwa na kuinua mikono yetu. Kwa hiyo unapoinua mikono yako katika kuabudu inampendeza Mungu kuliko mafahali na mbuzi wote waliotolewa dhabihu kwenye madhabahu hiyo ya shaba katika Agano la Kale. Daudi anafahamu vyema huduma ya ukuhani. Katika hema kuu lake pia alikuwa nabii wa Mungu, na kwa Roho alikuwa na ufunuo wa Agano Jipya, na aliona kwamba kuinuliwa kwa mikono yetu kumechukua nafasi ya sadaka ya kuteketezwa katika Agano la Kale. Kwa bado tunapata umuhimu na faida za kunyanyua mkono wewe kama Mkristo. Haleluya. Katika Timotheo 2:8 Biblia inasema, basi nataka wanaume wasali kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala shaka. Mtume Paul hapa alikuwa anarejelea ibada ya kiroho na utoaji wa sifa kwa Baba. Hata sasa inua mikono yako na kumwabudu Bwana kwa ajili ya upendo, rehema na fadhila zake. Mwambie jinsi unavyompenda. Pale ulipo, nyanyua mikono yako, mwambie Yesu asante. Na ningependa pia kuongezea kwamba usiwe kama wale ambao watu wabishi wakiwa kanisani, saa zote mikono yao iko mfukoni. Watu wengine wamenyanyua mikono wanamwabudu Mungu, lakini wao mikono yao iko mfukoni. Usiwe kama wale. Leo umejifunza faida kutokana na neno la Mungu ukiwa ni mtu ambaye unanyanyua mikono ukiwa kanisani, hata ukiwa peke yako kwenye maombi yako, jifunze kunyanyua mikono yako ukiwa kwenye maombi. Tumeona kwamba ina faida gani unaponyanyua mikono mbele za Mungu. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda, twende kwenye sala yetu ya leo. Utanifuata hii sala wewe nifuatilie tu vile nitakavyosema. Baba Mtakatifu, ninainua mikono yangu kukuabudu, kukusifu ukuu wako, kwa maana wewe peke yako ndiye Mungu wa kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu na hodari. Wewe ni yule katika vizazi vyote, mwaminifu, mwenye haki, mwadilifu, mtakatifu, msafi na wa kweli. Ninakupenda Bwana. Haleluya.